Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jina langu naitwa Chicharito. Ligi ya mabingwa barani Afrika, makundi yashajulikana. Wengi tulikuwa tukiitazama Simba watakuwa kundi gani, watakuwa na timu za aina gani? Mimi naweza kusema kwamba endapo Simba wakiweka utulivu, Simba wakiweka akili kumkichwa kwamba hizi timu wanaweza kupambana nazo na kuweza kupata alama 9 kwenye dimba la nyumbani na akapata alama yoyote ugenini na kwenda hatua inayofuata. Simba wanaweza wakafanya vizuri kwenye aina ya kundi ambalo walilopo. Sina maana kwamba kundi ni rahisi, bali wakipambana watakwenda kwenye hatua inayofuata kutokana na aina ya timu ambazo walizonazo kwenye kundi hilo. Simba wamepangwa moja kwa moja kwenye Group C. Kundi C ndilo Simba ambalo yupo na timu za aina gani na kutoka wapi? Twende tuzifahamu hapa. Kabla ya kwenda kutazama Group C, hebu twende tutazame Group A. Group A wapo wakina nani? Kwenye upande wa Group A yupo Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, lakini pia yuko Atletico Petro di Luanda ya huko nchini Angola. Wakati huo pia yupo JS Kabylie ya Algeria pamoja na AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia Group B yupo Al Ahly ya huko nchini Misri, lakini pia yupo Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka huko Afrika ya Kusini, lakini pia yuko Al Hilal ya huko Sudan pamoja na Coton Sports ya nchini Cameroon. Sasa kabla sijakwenda kuangalia Group C, twende tutazame kwenye upande wa Group D. Group D wamejaa Waarabu watupu. Yupo Esperance de Tunis ya huko nchini Tunisia, lakini pia ipo Zamalek ya nchini Misri, ipo pia CR Belouizdad ya huko nchini Algeria pamoja na Al Merrikh. Sasa twende tutazame Group C ambalo ndio Simba yupo. Group C, Raja Casablanca ya huko nchini Morocco ni timu ngumu kweli kweli. Kushinda hii mpaka upambane kweli kweli, ni moja ya timu ngumu ambayo Simba wapo nao. Lakini pia Horoya ya huko nchini Guinea nayo pia ipo kwenye kundi hilo ambalo Simba pia yupo. Lakini pia Vipers ambaye tunafahamu Yanga alikula goli 2 na aliitoa TP Mazembe, nayo pia ipo moja kwa moja kwenye kundi la Simba. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na vigongo Raja Casablanca, Horoya na Vipers. Ni timu tatu ngumu ambazo Simba itabidi isimame kweli kweli, iende kupambana. Wakishikana wanakwenda hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na lengo lao la kufika nusu fainali, kuna uwezekano hiyo ikawezekana pia, lolote linawezekana. Kwa upande wako, kwa aina ya kundi ambalo walilopo Simba, unadhani watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.